Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeisoma hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kurasa zote 122. Sijaona kwenye ukurasa wowote, sijaona kwenye aya yoyote, sijaona kwenye sentensi yoyote kuhusu katiba mpya, tume huru ya uchaguzi na mageuzi ya kisiasa nchini kwetu. Hatua hii ya hotuba ya Waziri Mkuu kukaa kimya juu ya jambo hili muhimu sana, sisi tunaipa tafsiri kubwa sana, na hitimisho ninalolijenga mimi mpaka nitapokuwa proved wrong wakati ujao, hii inanipa ishara kwamba serikali imeipuuza, haipi uzito na haitaki ajenda ya katiba mpya. Huo ndio msimamo wangu. Sasa mimi nataka kutoa ujumbe kwa serikali na kwa Chama cha Mapinduzi. Natoa ujumbe wa kwanza, Watanzania si wajinga, wanaelewa hali halisi ya kisiasa ya nchi yetu na wanajua bila katiba mpya, bila tume huru ya uchaguzi na bila mageuzi ya kisiasa ndani ya nchi yetu hakuna
Taarifa, taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
uchaguzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Ado, kuna taarifa. Mheshimiwa Esther Bulaya.
Mheshimiwa, nashukuru tu kwa mchango wake Mheshimiwa Ado, mdogo wangu, na mimi nilikaa sana hapo. Naomba nikupe taarifa kwamba kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti Daktari Samia Suluhu Hassan tumedhamiria ndani ya miaka hii mitano ya awamu ya sita Watanzania watapata katiba mpya. Na ukimwangalia anavyozungumzia swala la katiba mpya amemaanisha, ndio maana kwenye ilani ya chama chetu tumeiweka. Naomba nikupe hiyo taarifa.
Mheshimiwa Ado, unaipokea taarifa hiyo?
Taarifa nyingine, Mheshimiwa.
Mheshimiwa Ado.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya Mheshimiwa Bulaya siipokei na siipokei kupitia hoja yangu namba 2 ambayo nilikuwa naelekea kuitaja. Ujumbe wangu kwa serikali na Chama cha Mapinduzi, ujumbe namba 2. Katiba mpya sio ajenda ya CCM. Katiba mpya sio ajenda ya serikali. Katiba mpya ni ajenda na mali ya Watanzania. Ukimya huu katika hotuba ya Waziri Mkuu unamaanisha serikali imeiodhi ajenda hii.
Taarifa, taarifa mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Ado, kuna taarifa inatoka wapi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mtoa taarifa yuko wapi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa Mheshimiwa Ado kwamba serikali iliyoko madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi na inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hakuna namna utatofautisha Chama cha Mapinduzi na serikali iliyoko madarakani na Watanzania. Asante.
Mheshimiwa Ado, unaipokea taarifa hiyo?
Siipokei taarifa hiyo. Sijasema serikali mali ya nani, hilo ni somo jingine la katiba, mkufunzi yuko pale. Nasema katiba mpya ni mali ya Watanzania. Watanzania wana haki kwenye hotuba kama hizi zinazobeba maono kujua mchakato wao wa katiba mpya unakwenda wapi.
Taarifa. Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Inatoka wapi taarifa? Ndiyo, Mheshimiwa Kihenzile.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nakubaliana na Mheshimiwa mchangiaji kwamba katiba mpya ni mali ya Watanzania, lakini pia namkumbusha mali za Watanzania ni pamoja na ardhi, fedha na vinginevyo. Na kwa sasa mwenye mkataba wa kuvisimamia ni serikali, na serikali ya sasa ni ya CCM. Kwa hiyo huwezi kuvitenganisha.
Mheshimiwa Ado, unaipokea taarifa hiyo?
Sipokei taarifa hiyo, na kwa sababu Na kwa sababu naona nakwamishwa kwamishwa hapa, gari nasa nasa, niache ajenda hiyo, ujumbe umefika. Ajenda ya pili ambayo naona ni ukimya kwenye hotuba ya Waziri Mkuu, vita dhidi ya ufisadi, rushwa na ubadhirifu. Sijaona kama imepewa kishindo kinachostahili. Mimi ninaamini Sokoine angefufuka leo, wala nisingepata shida kujua ajenda yake namba moja ingekuwa ni ajenda gani. Ninafahamu
Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niko hapa taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kumpa taarifa Ado kwamba unapozungumzia mtu ambaye tangu ameapa, tangu tumemthibitisha kwenye bunge hili kwa kinywa chake, kwa vitendo, kuzungumzia masuala ya ufisadi na kukemea ubadhirifu na kukemea uzembe ni Waziri Mkuu Daktari Mwigulu Nchemba. Na kwenye hotuba yake Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema serikali ya awamu ya sita chini yake yeye kama msimamizi mkuu wa serikali atahakikisha wazembe, wabadhirifu watachukuliwa hatua na wananchi wa Tanzania waweze kupata maendeleo. Inawezekana mdogo wangu leo alikuwa hajajiandaa kuchangia.
Mheshimiwa Ado, unaipokea taarifa hiyo?
Siipokei taarifa hiyo. Mimi ninafahamu rejea ya uchambuzi, ni hotuba ya Waziri Mkuu. Ninaweza kukueleza Waziri Mkuu wapi amezungumzia juu ya rushwa na ufisadi. Alizungumzia ripoti ya CAG na commitment ya serikali. Kwa maoni yangu mimi, Waziri Mkuu hajatoa uzito unaostahili kwenye hotuba yake kwa
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Ado.
ajenda ya rushwa na ufisadi. Na uniruhusu nitoe mfano tu, nimepigwa breki sana hapa mwenyekiti.
Mheshimiwa Ado. Mheshimiwa Ado. Mheshimiwa Ado, kuna taarifa. Kanuni zetu zinaruhusu. Kuna taarifa naomba uipokee.
Naomba nimpe taarifa mzungumzaji rafiki yangu Ado. Nadhani atakuwa hajaisoma vizuri hotuba ya Waziri Mkuu. Ukisoma hotuba ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo lote alilozungumzia utekelezaji wa shughuli za serikali, ameeleza kuhusu vita dhidi ya rushwa na ufisadi kwa ujumla, lakini ameeleza kwenye maeneo mahususi. Alipozungumza kuhusu ripoti ya CAG, Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema. Alipozungumza kuhusu kasi ya kuongeza ukusanyaji wa mapato amesema kuhusu kuzuia kuvuja kwa mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ndio lugha ambayo Waziri Mkuu amesema, na hotuba ya Waziri Mkuu ya masaa mawili saa moja singeweza kusema kila kitu, na huwezi kumpangia aiseme kwa namna gani, lakini Waziri Mkuu ameisema na ujumbe umeenda, na sisi kama wabunge tunatakiwa tuifanyie kazi hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Ado, nakupa nafasi upokee taarifa hiyo na muda wako pia umeisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitawaacha kwa tafakuri ndogo tu na naomba unitendee haki kwa dakika moja tu, alafu mtaona kama mimi nilikuwa naelekea wapi. Katika mazingira ya sasa ambayo tunapokea taarifa kwamba serikali imeingia katika mtindo wa kuwa na makubaliano ya pembeni nje ya mahakama za kimataifa kuwalipa wanaotudai mabilioni ya fedha, mazingira ambayo yana harufu ya ufisadi. Kwa mfano, malipo ya bilioni zinazofikia 268 kwa benki ya Standard Chartered ambayo hiyo.
Mheshimiwa Ado, Mheshimiwa Ado, muda wako ulishaisha.
Kwa hiyo kuhusu taarifa na muda, mimi ninavyoyaona mazingira ya ufisadi nchini, sijaridhika na uzito ambao Waziri Mkuu ameuweka kwenye hotuba yake kwa ajenda ya ufisadi. Mengine tutachangia kwa maandishi.